Siku ya Mama, serikali kuu ilianzisha mpango wa Inua Jamii kwa lengo la kuimarisha maisha ya wakongwe wanaoishi maisha ya ufukara. Katika kaunti ya Kakamega kwa upande wake ikianzisha mpango wa kuwajengea nyumba wasio na makazi mazuri. Hata hivyo, huenda walengwa hawanufaiki na miradi hiyo iliyonuia kwa kuamua kutoka kwa umaskini na mahangaiko yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Violet Auma ametembelea ajuza wa miaka 71 eneo la Buchifu Mumias Magharibi, anaishi katika nyumba ya karatasi na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Alafu mimi nashindwa kutengeneza. Sasa mimi nalala tu kwa hii.
Nyumba hii ya karatasi ikiwa ndiyo makazi yake.
Nikaenda hospitali hapa Shukulu, wanasema ni baridi. Naambia mimi kitu inasumbua wewe ni baridi, ndio iko kwa tumbo.
Chakula kwake kikiwa ni hali ya mgeni njoo mwenyeji apone.
Saa ingine mimi nakulanga kwa mchana moja tu, mimi nalala tena, kufika asubuhi nafika saa 7 tena mimi nakula tu, mimi nalala.
Kulingana na ripoti ya Benki Kuu Duniani ya mwaka 2018, watu milioni 17.6 nchini Kenya wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. Aidha, takwimu zikionyesha kuwa asilimia 49.2 ya watu katika kaunti ya Kakamega wanaishi kwa umaskini, baadhi wakikosa chakula na hata makazi stahiki.
Mvua inanyesha, mimi nasimamanga tu mpaka ikwishe, ndio mimi natandika nalala. Naangalia sasa mtu anaweza kucha au nini, lakini tangu nimaliza hapa mwaka hata kitu kutembea, Mungu yuko tu anasimamia mimi.
Na japo serikali imeweka mikakati kuboresha maisha ya wakongwe, walemavu na wasiojiweza kupitia mpango wa Inua Jamii, wengi kama Mama Dorina hawajanufaika.
Mimi bado kuandika. Sasa walisema nifike miaka hii. Sasa mwaka hii ndio niliona Likura nasema saa ingine naweza kuandika. Unajua mimi peke yangu hakuna mtu wa kusaidia mimi, hakuna. Mimi niko tu peke yangu namna hii.
Mama Dorina ni mmoja ya kati ya wengi wanaoishi kwa mahangaiko, dhiki na upweke licha ya kuwepo kwa mipango maalum inayofadhiliwa na serikali kwa lengo la kuboresha maisha ya watu wasiojiweza katika jamii. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Kwingineko mtazamaji, Jumapili.